Amehimizwa kukumbatia teknolojia ya kisasa ya kisayansi katika sekta ya chai ili kuboresha udhibiti wa ubora. Akizungumza wakati wa mkutano na wakulima wa chai wa Toror, Katibu Mkuu wa Kilimo Paul Rono amesisitiza umuhimu wa kupitisha mbinu ya kisayansi ya kuonja majani ya chai inayojulikana kama tathmini ya hisia kwa kutumia teknolojia. Aidha, Rono aligusia malalamiko ya wakulima wa chai wa eneo hilo kuhusu madai ya udanganyifu katika vifaa vya kupima uzito katika vituo vya ununuzi vya KTDA. Hata hivyo, amekiri kuwepo kwa malalamiko hayo, akisema kuwa baadhi ya makarani wanashukiwa kuharibu mizani, jambo ambalo limeathiri mapato ya wakulima wa chai.
Maneno ya testing ya majani chai nimeenda kuona, uliona mimi nilikuwa Mombasa tena, so tukamwambia Tibot, lainisha blind testing tujue nani, usiseme ni ya nani. Nilitest kufika mbili tatu, sijui gani ni mzuri kaumana. Ndio nikasema hii maneno ya testing iwe scientific, na tumeweka tayari pahali pa kutest, na Tibot amenunua, anaendelea kununua machines ili tuende tu launch testing ikuwe nini, ndio tujue ukweli ya hii majani chai. Nimesikia saa zingine kuna watu wengine wakia kwa buying center wanachukua wanaharibu machine ili kama wanapima majani chai ya mkulima, wanapima kidogo kidogo, anadanganya wale clerks yenye wanaenda kuharibu machine ya weighing machine, ili mkulima anapata ati weight yake iko chini kuliko vile anajua. Na hiyo maneno ikome. We want to see transparency, accountability and fairness in all KTDA run factories.
Na maaskofu kutoka sehemu mbalimbali za